Tarehe 6 Machi Baba Levo aliandika kwenye Instagram na kuandika maneno ambayo pia ni kama ni ya kejeli fulani. Aliandika hivi: acha dharau, usijipe umungu, naona unaanza kufanana na akili na Uchebe. Lilikuwa lina maana gani?
Mimi sikuona hiyo. Kwa hiyo sasa nitazungumzia kitu ambacho sikuona. Labda nitumie DM ni check. Sikuona. Sikumbuki. Sikumbuki chochote. Nimeona zile comments zenu pale zinakosa adabu. Mimi na Jokate tulisoma pamoja.
Bana, nimepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa kabisa hapa Bongo, namzungumzia Fred Vunjabei, CEO wa maduka ya Vunjabei mikoa yote, nazungumzia Mbeya, Iringa, lakini pia pamoja na Arusha na Mwanza vile vile, by the way inakuja soon, lakini pia maeneo ya Dodoma na vitu kama hivyo. Leo tupo ofisini kwake na vitu vingi sana ambavyo pia maybe ulikuwa unajiuliza zile comments ambazo maybe ulikuwa unamuuliza kwenye Instagram yake, hata nitakujibu hapa. Bro, naje?
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Full kabisa.
All the time unakuwepo ofisini mzee.
Inategemea. Kuna muda unakuwa na kazi za field, kuna muda unakuwa na kazi za ofisi, kuna muda unakuwa go down. Yeah. Mbona unacheka hivi?
Nafurahi sana kukutana na wewe. Unajua ni huwa ni time ambayo pia ni adimu sana kukutana na wewe. Yaani nataka kusikia kutokana na kutoka kwako. So far biashara ikoje? Tuna Iringa, tuna Arusha, tuna Mbeya, tuna Dar es Salaam na Dodoma na mikoa mingine ambayo very soon inakuja.
Yeah, biashara saizi kidogo imeinuka. Unajua kwenye biashara huwa tuna misimu mitatu ambayo inakuwa ni misimu ya juu na tuna misimu mingine inakuwa ya chini kidogo. Misimu ya sikukuu nikimaanisha Idi, Christmas pamoja na Pasaka huwa biashara zinainuka. Lakini Idi na Christmas ndio huwa zinashindana. Hasa hii Idi ya saizi ambayo ni Idi kubwa nadhani. Lakini Pasaka huwa inastuka tu kidogo, sio kama inavyokuwa kwenye hizi sikukuu ambazo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo saizi ni high season, unaona wateja wamekuwa wengi madukani na sisi tupo tunaendelea kusimamia. Lakini by the way biashara zimeanza kufanya, zinafunguka vizuri, zimekuwa nzuri, yeah.
Tarehe 6 Machi kwenye Instagram, ili pia itakuwa ni exclusive kwa mara ya kwanza. Pengine hujailizungumzia sehemu yoyote kabisa. Tarehe 6 Machi Baba Levo aliandika kwenye Instagram na kuandika maneno ambayo pia ni kama ni ya kejeli fulani. Aliandika hivi: acha dharau, usijipe umungu, naona unaanza kufanana na akili na Uchebe. Lilikuwa lina maana gani? Nataka kusikia kutoka kwako. Kitu gani kilitokea kati yako wewe na Baba Levo na hujawahi kulizungumzia mahali yoyote ile? Labda hii ndio ikiwa nafasi nyingine ya kulizungumzia ile.
Mimi sikuona hiyo. Kwa hiyo sasa nitazungumzia kitu ambacho sikuona. Labda nitumie DM ni check. Sikuona.
Hujamfollow Baba Levo?
Sidhani, nadhani nimemfollow. Lakini hiyo sikuipost, hiyo sikuiona.
Kutana labda na tags zile watu kama wanakuambia bana Fred vipi Baba Levo kama anakudhihaki kwenye mitandao ya kijamii vipi? Kuna kitu gani kinaendelea? Ukutana na hizo tags na nini?
Mwezi wa 3 ilikuwa ni kipindi cha mfungo kwa si wa Kristo. Kama alivyofanya Uchebe, saizi hata Instagram hizi anakimbia kimbia, na mimi nilikuwa nakimbia sana Instagram. Kuna uwezekano ndio maana sikuona. Yeah.
Lakini pengine labda kama jinsi ambavyo mimi na ushahidi wa kutosha ndio maana nimekuuliza. Kuna ulikuwa na tatizo kati yako wewe na Baba Levo mpaka ikafikia hatua hii akaandika labda hii kwenye mitandao ya kijamii?
Sikumbuki. Sikumbuki chochote. Turudi sasa kwenye mzigo mpya.
Punguza Baba Levo.
Nampunguzaje? Nampunguza, mimi sipunguzagi ndugu zangu bwana. Nampunguza vipi?
Dai kwamba mara nyingi kwenye interview zake nyingi ambazo anaongea anasema wewe yeye ndio amekupeleka mjini kwa asilimia kubwa na ameboost sana biashara yako kwa namna moja ama nyingine.
Nani anasema hivyo sasa?
Baba Levo.
Yaani hiyo ni uhuru wake wa kuongea, kwa hiyo sidhani kama sasa mimi natakiwa niingilie uhuru wake.
Hivi karibuni tumeona pia kwenye Instagram yako umeposti picha ambayo inamuonyesha Mheshimiwa Jokate yuko ofisini kwako hapa, akapiga picha kabisa kwenye logo hiyo ya Vunjabei. Nataka kusikia kutoka kwako, mazungumzo yalikuwa ni yapi? Kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Jokate?
Okay, sawa. Sasa nimeona zile comments zenu pale zinakosa adabu. Mimi na Jokate tulisoma pamoja. Na sio leo, muda kidogo nyuma. Lakini pia tuliwahi kupoteana muda mrefu sikumuona, kipindi na mimi nimeondoka na hangaika huko na yeye anahangaika na mambo yake. Nadhani tumekuja kuonana mara ya pili, alinikaribisha kwenye ushoroba. Na ya Kisarawe ndio tulionana pale mara ya pili.
Kisarawe.
Na juzi saizi ni msimu wa sikukuu, kwa hiyo wateja ni wengi.
Juzi napandisha ngazi hapo naona simu yake inaita. Kupokea akaniambia niko dukani kwako. Kwa hiyo nikafurahi sana. Nilikuwa naondoka nashuka ngazi. Kwa hiyo nikageuza nikamkaribisha ofisini mheshimiwa akaja ndo nikampiga na picha. Basi lakini hakukuwa na kitu yoyote. Kwanza kukaa muda mrefu. Alikuwa na haraka haraka naona kidogo. Alikuwa ananiambia na haraka na wahi nadhani ofisini. Yeah.
Nilikuwa napitia baadhi ya comments kwenye ile post ambayo ulipost kwenye IG yako. Kuna comment ya jamaa mmoja aliuliza ndoa lini, ukamwambia Juni 16. Nikawa najiuliza Vunjabei anataka kumuoa tena Jokate? Na ni kweli pia unataka kuoa tarehe 16
Sasa kwa hiyo mimi ndio watu wangapi? Kwa hiyo kila mtu nikimpost kwenye page yangu namuoa. Mzee, hamna bwana, hebu tutoe heshima kwa mheshimiwa. Tuachane na mambo hayo. Kuhusu issue ya kuoa kweli mimi naoa tarehe 16 mwezi wa 6.
sasa mwezi ujao?
Nafunga harusi. Harusi yangu itakuwa tarehe 16 mwezi wa 6. Kwa hiyo mimi nataka harusi yangu yani iwe iko fresh na itakuwa ni kama surprise hivi fulani. Kwa sababu najua hapo naoma iko kwa bibi harusi ni nani. Kwa hiyo itakuwa
Mimi swali langu ndo lilikuwa ni hilo, tunamuoa nani hapo? Maana na mashabiki zako wanakufuatilia kwenye Instagram wanaulizana Fred Vunjabei anaenda kumuoa nani? Ni Mobetto ambaye pia mara nyingi unahusishwa naye ama ni nani?
nimesema itakuwa surprise. Sasa surprise tena huwaga inaanza kuongelewa tena. Sasa tunataka tuharibu sasa ile dhima ya kile tulichokiandaa. Ile itakuwa ni surprise na lakini tukikwambia unataka uelewe kitu kimoja. Anayepata kula nyingi ndo anayeshinda.
Maanisha kwamba
Huo ndio utaratibu wa uchaguzi wote duniani. Mwenye kula nyingi ndio huwa anashinda. Kwa hiyo unaweza ukaposti tu ukaangalia atakayepata kula nyingi ndio huyo huyo.
kwa hiyo kuna wadada ambao ambao
Anayetajwa tajwa, kuna uwezekano akawa ndo huyo. Mimi ninachojua ni kwamba wanasema kuna ile majority rule, si ndio? Walio wengi. So wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, si ndio? Ila mimi ninachoamini ni kwamba maneno ya wengi sio neno la Mungu. Inawezekana likawa au lisiwe neno la Mungu. Ya, kwa hiyo maybe kinachosema sema kinaweza kuwa hicho au kisichosemwa kinaweza kuwa pia hicho. Lakini tarehe 16 mwezi wa 6, wale mnaonitakia mema na mliokuwa mnaniombea sasa nifunge ndoa pale altare, ndio napiga tukio langu siku hiyo.
bana, hii ndoa hii najua itakuwa ni kama ndoa fulani ambayo ni ya kwanza kwenda viral. Sababu surprise, mke hatumjui na hujui ndoa inafanyikia sehemu gani.
Yaani ndio kitu ambacho mimi nataka sasa, nataka iwe hivyo. Iwe na kitu kidogo kabisa.
Okay, sawa. Comment zingine za watu ambazo wanauliza kwenye mitandao ya kijamii, Too Much Money ni familia kubwa tunaona. Frank Knows, Fred Vunjabei, kuna wakina Whozu mle, kuna Rich Mitindo na vitu kama hivyo. Kuna mtu ambaye alikuwa na ball sana na Too Much Money, namzungumzia Uchebe. Watu wanauliza vipi Uchebe kapunguzwa na Fred Vunjabei, tatizo ni nini? Haonekani sasa hivi na Too Much Money.
Sasa definition ya kupunguza hapo labda ndio inaweza kuwa ina tatizo. Kupunguza unamaanisha nini?
Yaani umemtoa kwenye timu ya Too Much Money.
Hapana. Hatujawahi kumtoa kwa timu ya Too Much Money. Sema najua anachojua ni kwamba anatengeneza biashara mpya na sasa sijui mimi sio msemaji wa Uchebe Auto Spare. Ila najua anatengeneza biashara mpya na yupo, hata jana nimemuona yupo, na kidogo nadhani unafahamu Uchebe kwenye ikifika Ramadhani huwa anakuwa ni mtu ambaye hataki kabisa kuna baadhi ya vitu. Sasa unajua sisi ndugu zake pia huwa tunamwacha kidogo afanye yake. Kwa hiyo hii Ramadhani mimi nimewahi kumuona mara mbili tu kwa kweli, na lakini yupo, nikitaka kuwasiliana naye muda wote mimi fresh tu. Ni mdogo wangu, anaweza kuja ofisini akihitaji na nini, haina shida. Ila najua tu ana project, anafungua ofisi mpya, ndio iliyo keep busy, na pia ilivyoingia Ramadhani hii nadhani amepunguza vitu vingi sana, of which ni kitu kizuri sana. Yeah.
Wewe ni mtu wa karibu sana wa pande zote hizi mbili, namzungumzia Rich Mitindo na Jacqueline Wolper. By the way, tumeona kwenye Instagram wanatizi sana zile picha zikionyesha kwamba Jacqueline Wolper ni mjamzito. Siku ya kwanza unapata taarifa za kwamba Wolper ni mjamzito, ilikuja picha gani haraka haraka? Na mdogo wetu Rich labda pengine unaweza kumzungumzia kuhusiana na hili.
Unajua Jackie, mimi sikuwahi kupewa taarifa kwamba Wolper ni mjamzito. Ila mimi niliwahi kusafiri na Wolper tukaenda wote South Africa. Njiani nilikuwa tunamuhisi. Yaani nilikuwa kuna vitu vitu nahisi. Ila nikimuuliza alikuwa anakataa.
Lakini Jackie aliachaga kunywa pombe muda mrefu sana. Nikikalculate muda alioacha kunywa pombe ulikuwa unafanana na muda ambao tulikuwa tunamuhisi umri wa ule ujauzito wake. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza mbona kama pombe umeacha ghafla hivi au vipi? Kwa hiyo tulikuwa tunahisi tu kwamba amejifungua. Mimi nimekuja kukuta amejifungua kusema kweli, hata mimi nilikuwa sijui, lakini Jackie mimi nashinda naye, kwa hiyo hata ofisi yake mimi ndo nilipambana, alikuja akaja kukaa ofisi yake ni hapa chini, tunapoongea kwa chini hapa ni ofisi ya Jackie Wolper. Naonana naye mara nyingi nikija ofisini na wapi, lakini mimi sikuwahi kujua kama ni mjamzito. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise, lakini kitu kizuri. Nini hapo labda. Yeah.
Okay, sawa. Hapo hapo na swali moja. By the way, tuliona juzi kati pia Wema kwenye Instagram yake aliposti anamsupport Whozu namna ambavyo alivyotoa ngoma yake na akatoa maneno mazuri sana, lakini pia baadaye ukaja ukacomment ukasema bana haiwezekani. Hapa kuna siri ambayo inaendelea. Kuna siri gani ambayo inaendelea kati ya Whozu, Wema na Fred Vunjabei? Maana ulisema kwamba hapa kuna siri inajificha. Ni siri gani hiyo?
Yeah, hakukuwa na issue ya siri. Unajua Whozu saizi na Wema ni mashosti. Kimpigia niko kwa Wema. Kimpigia simu niko na Lulu Diva. Unaweza kupiga simu sometimes Whozu ukasikia amesema kabisa wewe Diva sogea huko. Kwa hiyo wamekuwa washikaji sana. Sasa sijui kwa nini wamekuwa washikaji kusema ukweli. Lakini nilivyoona Wema amemsupport, na Wema unajua ni mmoja kati ya watu, nadhani kwa Tanzania sidhani kama kuna mwanamke anayemfikia kwa followers. Kuona amemsupport mdogo wangu nilifurahi, na mimi kiukweli nilikuwa sijawahi kumfollow Wema. Ile ndio ilikuwa siku niliyomfollow Wema. Kwa hiyo nilimfollow pale pale na nilitumiwa na mtu kwamba bwana huyu kampost. Kwa hiyo nikamfollow, nilipomfollow ndo nikaandika pale chini. Niliona na mimi kama uliangalia siku comment kwenye post. Mimi nilicomment kwenye comment ya Whozu. Whozu aliandika Wema amesema ile nyimbo ndio nyimbo anayoipenda katika nyimbo zake. Whozu akaandika pia kuna nyimbo yangu mpya inaitwa Belinda, sijui na yenyewe unaipenda zaidi. Ndio nikaandika pale kuna siri hapa fulani, yani kwamba Whozu muongo. Nyimbo yake mpya ipi? Hiyo nyimbo yake anayoongelea hiyo Belinda ilishapoteaga na faili siku nyingi. Master sijui ilishapotea siku nyingi. Kwa hiyo hivyo tu basi. Nilifurahi kuona amemsupport mdogo wangu. Afu unajua Wema ni bonge moja la star. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Hakuwa na issue yoyote serious.
Kuhusiana na tulikuona ulielekea Mbeya na ulikuwa unapiga story na Mheshimiwa Sugu hotelini kwake pale. Nataka kusikia kuhusiana na maongezi gani ambayo yalikuwa yanaendelea, ni biashara, Sugu ni mshikaji wako wa kitambo ama kitu gani kilikuwa kinaendelea?
No, Sugu ni kama brother yangu, afu pia mimi unajua huko Mbeya ni kama home pia. Kwa hiyo siku hiyo siwezi kufika Mbeya afu nisimuone Sugu. Nilifika Mbeya nikamwona Sugu. Afu alini host, nilikaa Desideria pale. Nilikaa Desideria pale kama siku mbili tatu hivi. Siku hiyo akaniambia tupige lunch, tuongee kidogo. Kwa hiyo nikaenda lunch tukaongea, na kama unakumbuka kuna post moja nilikuwa nimeandika kuhusu mimi na Frank tulienda China, nikampa hela Frank na Sugu swali lake la kwanza aliniuliza wewe na Frank wai koje, mbona kama mko wote nini na nini?
Ile story.
Sugu ndo alikuwa chanzo cha mimi kuanza kufikiria ile kitu. Kwa hiyo baada ya kumsikiza Sugu pale nimemjibu swali hilo hilo, nikaondoka, akaja dereva wangu akanichukua, ilikuwa kama saa 10, 11. Nimetoka pale hotelini kwa Sugu nikawa narudi site ambapo tulikuwa tunatengeneza duka lile la Mbeya. Njiani nasikia tena XXL kina Adamu wanaongelea swala la rafiki, rafiki mzuri si rafiki bora, kitu kama hicho. Kwa hiyo ikawa kitu hicho hicho. Kwa hiyo baada ya kuwasikiza tena kina Adamu pale, angalia ile post, angalia na tarehe, kesho yake baada ya post leo na Sugu, kesho yake ndo nilipost ile. Kwa hiyo usiku nikafikiria, kesho yake asubuhi niko breakfast, Sugu tena kaja, nikakumbuka. Nikasema, hey, ngoja niandike kitu kidogo kuhusu mimi na Frank, ambapo nitasema pia XXL wakione hiki kwamba kuna kuwa sio lazima marafiki, sio kwamba marafiki wote huwa ni wabaya. Kuna marafiki wazuri wanaweza kujali kwenye shida na raha. Kwa mfano mimi na Frank, sisi ni mfano mmoja labda mzuri sana. Yeah.
Okay. By the way, na umekuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana, sio na nchi zingine ambazo maybe sometimes huwa unaenda. Juzi kati tulimuona moja kati ya watu ambao wako chini ya Too Much Money, ambapo wewe ni CEO wa Too Much Money, na mzungumzia Whozu. Alizungumza kwamba watu wanaenda South Africa kufanya kazi, nyinyi mnakwenda South Africa kula bata. Ikaleta mindset fulani ambayo kama ina mtafaruku fulani kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaenda kufanya kazi kwamba nyinyi mnaenda kula bata, yaani bata lenu asilimia kubwa ni South Africa. Unaiwekaje hii na watu wamehisi kwamba da mmewakejeli watu ambao wanaenda kufanya kazi South Africa?
Kwanza nataka ujue ni kwamba Whozu sio msemaji wa Too Much Money. Kwa hiyo hajaiongelea Too Much Money.
Msemaji wa Too Much Money huwa ni mimi. Mimi ningesema South Africa hayo maneno ningekuwa nimemaanisha mimi. Whozu ana mahusiano yake na Jonijo wa EFM, wana mahusiano yao binafsi ya utani, huwa wanataniana. Kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba Whozu aliongea tu utani kwa sababu inaonekana kama haijakaa sawa hivi kwa wengine ambao wameenda, lakini Whozu kwa nini naamini ameongea utani? Kwa sababu Whozu ilikuwa na yeye aende South Africa. Ilikuwa tuende mimi, Whozu, Young Lunya. Ni kwamba tiketi yake aliitanguliza kwenda, lakini tiketi ya Young Lunya, ya Whozu, ya kwangu ni zote zilikuwa ziko pamoja. Kwa hiyo Lunya alitaka kuwahi kidogo, nadhani kuna project alikuwa anaiwahi kabla yetu, lakini tulikuwa tuondoke naye. Tulikuwa wote twende South. Sasa Lunya ameshaondoka, sisi huku nyuma tukabaki na kina Frank na kina nani, tunaondoka lini? Ikawa issue ndo mimi nimepata ile issue, mchakato wa Simba umetokea, ile deal yetu ya Simba. Kwa hiyo ilipotokea ile nikamwambia bwana, hebu tusimamishe mchongo. Na sisi tulikuwa tuendi South kwanza, tulikuwa hatuanzi South. Ilikuwa tunaanzia Dubai, Dubai afu tuende South. Kwa hiyo nikaamua nisimamishe ule mchongo. Whozu alikuwa anatakiwa aondoke sasa yeye peke yake. Sasa baadaye akasema mimi kile nitakuwa bored na nini. Ngoja wewe umalizane mambo yako kwanza ya mkataba na nini na Simba. Alafu wewe tunavyoondoka tutaondoka pamoja. Ndio maana mimi naamini alikuwa anaongea pale utani kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anatakiwa kwenda. Unaona? Na kitu kingine ni kwamba kwenda South, unaona kwa mfano kama hapa mimi niko hapo usiku, mimi naondoka leo, naenda South. Na siendi kuball, naenda kufanya kazi. Klabu ya Simba nadhani unajua iko South. Kwa hiyo na mimi naenda South, tuna kiwanda ambacho tunafanya nao kazi ambao watatengeneza baadhi ya merchandise za Simba ambao wako pale pale South Africa. Kwa hiyo nataka niwaite waone wachezaji nini, wasuggest vitu kwa wachezaji na nini. Kwa hiyo zile factories zitakuja pale kambini. Kwa hiyo inabidi niondoke sasa leo usiku na bwaga ya.
Kwa hiyo ile mindset kwamba sio watu wanasema wasanii mmewakejeli, watu wanaenda kula, mwenyewe mnaenda kuball South Africa, tumeweka sawa, sio?
Yeah, hiyo imekaa sawa kwamba Whozu sio msemaji wa Too Much Money. Kwa hiyo alichokisema Whozu sio tulichosema Too Much Money wote. Whozu anamtaniana na Jonijo. Kwa hiyo alikuwa anadhani anataka kumchekesha Jonijo na vitu kama hivyo. Yeah.
Mara nyingi unaonekana ni mtu ambaye unapenda sana kuball, yani like sijui unaweza kuwa na sehemu ya kujipumzisha na nini. Nataka kusikia kutoka kwako, kuna uhusiano gani kati yako na Hennessy? Au upendelee kunywa kinywaji kingine zaidi ya Hennessy? Sijai kuona labda umeonyesha kinywaji kingine tofauti na Hennessy.
No, mi huwa nakunywa kinywaji kingine kama nikijisikia, lakini yani Hennessy imekuwa ni kinywaji rafiki. Nataka na Hennessy ingekuwa mtu ningeisajili Too Much Money. Yeah, ingekuwa member wa Too Much Money. Kwa hiyo huwa lakini vingine nakunywa. Yep.
Hongera sana. By the way, umekuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana na inspiration. Vijana wengi sana wanakuangalia. Juzi kati niliona ulipost kwenye Instagram yako kadai kwamba unahitaji I think kama ilikuwa ni watu kama 10, 15 kama sijakosea, utanisahihisha pia. Ukawa umeahidi kuwapatia mtaji kwa maana kwamba 500,000 kwa kila. Baadaye pia nikakuona kwenye Malkia wa Nguvu ulitoa pesa kiasi fulani. Ulifikia vijana kiasi gani? Labda kuna vijana walijitokeza kwa ile pesa ama uliitoa siku hiyo kwenye Malkia wa Nguvu?
No, ile it was ilikuwa ina ka history kidogo nyuma. Nilikuwa nimeelezea, kuna post yangu moja nilikuwa nimeposti siku hiyo niliamka tu na ma feelings. Kwa hiyo kuna post yangu moja nilikuwa nimeposti nikaelezea the moment mimi naanza kutafuta maisha. Niliwahi kuandika kitabu na nikawa natamani kile kitabu nikakiprinti, nikakosa shilingi 500,000 kwenda kuprinti. Lakini nilichokifanya ilibidi nichukue laptop ambayo nimeandikia kitabu niiuze ili nikaprinti vile vitabu. Na nikaenda nikafanya vizuri, nikawa napata hela za kula. Sasa nikasema ukute kuna mtu amekaa sehemu ana wazo lake la kibiashara halifanikiwi kwa sababu amekosa 500,000. Kwa hiyo nikasema basi mimi nitatoa 500,000 kwa watu 10 watakaoandika idea nzuri sana ya biashara, ile business idea. Kwa hiyo tulifanya hivyo. Sasa wakati tupo katika mchakato, kumbe tulikuwa tumeingia kwenye ule mwezi wa mwanamke ambao ndo unaona nilibidi ni team up na Malkia wa Nguvu ambao ilikuwa ni wa Clouds. Kwa hiyo tukaamua kufanya upendeleo kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo tukasema watu 7 tutatoa kwa wanawake, watu 3 tutatoa kwa wanaume. Kwa hiyo tulipokea ideas zaidi ya 19,000 kwenda 20,000 nadhani, 10,000 na kitu. Kwa hiyo walisoma hivyo hivyo, maana tulitengeneza kwa timu, ilisoma, ilichanganua, ilichanganua, ilifika point tukapata majina, tukapata watu 5 kutoka Dar es Salaam na watu 5 kutoka mikoani. Kwa hiyo tuliotoa siku ile kwenye Malkia wa Nguvu ni wale ambao walikuwa kwanza ni wanawake, alafu pili walikuwa wanatoka Dar es Salaam pamoja na Pwani. Nadhani kuna mwingine alikuwa ametoka Kisarawe, sijui Mkuranga, somewhere. Yeah, wale wengine walitumiwa baadaye. Yeah.
Sawa. Sawa, hapo hapo.
Nataka kusikia kutoka kwako. Kuna comment ilikomentiwa pale kwenye Instagram yako, samani kwenye ile pia. Mtu aliuliza zile pete za Vunja Bei zina maana gani? Labda atakuwa na mindset yoyote kichwani, pengine nafasi yake nzuri kwa ajili ya kumjibu. Kuna maanisha hizi pete zako mbili ambazo umezivaa na mara nyingi unaonekana nazo. Alicomment shabiki yako mmoja kwenye Instagram, labda una nafasi nzuri kwa ajili ya kumjibu, zina maana gani?
Yeah, hizi pete ukiangalia utaona hata Frank Knows anavaa pete mbili. Hakuna yale mambo ambayo mnakuwa mnafikiria, lakini mimi mara nyingi huwa napenda kuishi kwa structure na ile philosophy nilionayo huwa najiwekea vitu vinavyonikumbusha. Ndio maana mimi mpaka leo mimi ikishafika saa 11 kamili huwa naamka. Ila huwa sizimi alarm. Lazima na alarm inaita. Mara nyingine mpaka nikiamka naona mbona alarm leo haijaita, afu nashangaa imeanza kuita. Mimi huwa na vitu huwa natamani vinikumbushe ili nisisahau. Wakati tunaanza kutafuta maisha, tumemaliza kusoma, tulikuwa tunawaza vitu vitatu: money, power na respect. Sasa respect ambayo tulikuwa tunaiona, nikianza na respect ambayo mimi nilikuwa naiona, sikuwa natamani respect ile ya kiugomvi, kwamba siku wale waliowahi kunidharau leo wani respect, no. Ile respect mimi nadhani inakuja kutokana na the way mimi nitakavyo behave. Kwa hiyo mimi respect sikuiweka sana mbele kwa sababu najua I behave vizuri, kwa hiyo hiyo itakuwepo siku zote. Kwa hiyo nikabaki na power pamoja na money. Kwa hiyo wakati na hizi pete zangu ningezionyesha kwa karibu, nitakuonyesha baadaye. Kuna moja ina alama hapa ya manoti noti, hii ni money, afu hii nyingine ina alama ya ngumi, hii inamaanisha power. Unaona, kwa hiyo ni vitu ambavyo nikikaa navyo nakumbuka kwamba tunatakiwa tuangalie tupate power, tunatakiwa tutafute pesa. Hata Frank Knows anavaa. Ukimuuliza Frank Knows atakujibu hivi hivi nilivyokujibu mimi. Na sio wao, wanavaa watu wengine wengi wao. Kila mtu huwa anakuwa na vitu fulani anakumbuka. Wengine wanavaa mapenzi. Mfano Ozo ana pete yake anavaa ni mambo ya tunda. Atakwambia kabisa hii tunda sijui alifanya nini siku fulani, alinipa zawadi fulani. Kila mtu anavaa pete kutokana na, anavaa kitu kutokana na nini anataka. Wengine urembo. Lakini mimi kwangu hii huwa sio urembo.
Unahisi kwa nini shabiki yako alihisi kitu kama hikio? Labda alikuwa anahisi, unahisi alikuwa anahisi nini?
Aliongelea mambo ya nini? Ushirikina. Kwamba labda tunatobolea humu. Nishasema siku zote hauwezi kutoboa kwa pete. Yaani kama mganga mwenyewe hana pa kukaa, sawa, afu yeye anakuambia chukua hizi pete ukapate utajiri, unaamini vipi? Kwa hiyo kutoboa nishasema siku zote ni tengeneza focus. Fanya biashara, tengeneza strategies, unatoboa. Unaweza usitoboe sana lakini uhakika wa kutoboa huwa upo. Weka focus, work hard. Fanya kazi kwa juhudi.
Pengine mtu ambaye anatamani kuja dukani kwa Vunja Bei, tunafahamu pia Vunja Bei ni duka ambalo pia biashara, kwa maana kwamba nguo zinauzwa kwa bei ya chini zaidi kidogo kama inavyoitwa Vunja Bei. Labda kuna ofa yoyote kwa wateja wa Vunja Bei kuelekea sikukuu ya Idi ambayo inakuja siku ya kesho?
Kwanza nikurekebishe kidogo. Unajua watu wao wanashindwa kutofautisha kitu kimoja. Sisi hatuuzi bei rahisi. Sisi tunauza bei nafuu. Ukisema bei rahisi maana yake vitu rahisi rahisi. Si vitu vyetu sio rahisi rahisi. Sisi quality yetu ni ile ile ya maana kabisa. Ila sisi tunapata faida ndogo per item. Kwa hiyo maana yake sisi tunauza bei nafuu ili watu wetu waweze kupata huduma. Unajua kuna muda imekuwa kama huduma ya kijamii. Wewe wapi leo kuna t-shirt kama unaona shilingi 10,000? Hapo umetoa 10,000 kupata t-shirt.
10.
Yeah, kwa hiyo hilo moja. Lakini la pili ni kwamba tumeshaweka offer kwenye maduka tayari. Kuna nguo ambazo tayari tumeshaziingiza seli na tumeingiza stock mpya. Lakini nguo ambazo tumeingiza seli tumekata karibu 50% ya bei za kawaida. Ukienda Vunja Bei Toto, angalia pale nje tumeweka kabisa tangazo, tunauza viatu shilingi 5,000 5,000. Kwa hiyo kama una mtoto unataka sikukuu apendeze, nenda Vunja Bei Toto pale utapata viatu kwa shilingi 5,000 5,000. Kama uko mkoani pia tuna huduma za delivery, unaweza kupata kwa buku 5 5 tu kwenda juu.
Wakati naingia hapa ndani bwana, nimekutana na umati wa watu wamejaa, wanachukua baadhi ya nguo zinani kuelekea kwa ajili ya sikukuu. Mzigo upo wa kutosha, kwa maana kwamba mtu ambaye anakuja kununua, aliyenunua jana atanunua kesho na kuelekea sikukuu pia.
Unajua kwenye biashara ya nguo huwa tuna, kutokana na the way ulivyo na mzigo, huwa tunaitana kwa utani wa majina ya magari. Ukiwa na kaduka kadogo unaitwa Vitz. Yaani kwa mfano wale wanaoanza anza wale tunaitaga bajaji. Lakini sasa Vunja Bei sisi huwaga ni skani ya gia 16. Mzigo ukatagi hapa. Yaani mzigo upo. Kama umeshatoka nje pale unaona kuna fuso ya blue iko pale, kwa sababu ile inasambaza jeans. Sasa hizi ni sikukuu, wananunua sana watu jeans. Yeah.
Bana, tumepiga story fresh kabisa na tulikuwa tuna exclusive nzuri sana na Fred Vunjabei, CEO wa Vunja Bei. By the way, bana, iweke kwenye mindset yako tarehe 16 Ya mwezi Juni Fred Vunjabei anaoa. Sasa mimi na wewe hatujui ni sehemu gani. Endelea kufuatilia vizuri sana Carrymastory TV. Bana, next time pia tutapiga story na star mwingine. Pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.